Na kama mnavyotujua sisi watu wa Kagera viwango vyetu ni vya juu sana. Kwa hiyo high class, kwa Kiingereza huwa hatupendi sana kutumia Kiswahili. Sisi wana Kagera ni high class na stendi yetu itakuwa ya high class. Hivi hapa mnaona bado mbwembwe zenyewe, kuna mashedi shedi hivi yamekaa hivi ya rangi rangi mazuri sana, alafu kunakuwa na viti vyake fulani hivi vya kisasa sana. Wana Bukoba, wana Kagera kwa ujumla, mimi nawaalika muijuke umuka. Disemba hii mkija hapa mnashuka kama mmeshuka uwanja wa ndege wa kimataifa, kwa sababu ile stendi yetu ya mjini kati inakamilika mwishoni mwa mwezi huu. Itakuwa stendi nzuri sana ya kisasa kabisa, yenye zege, hakuna vumbi tena, hakuna tope. Tope sasa limegeuka kuwa historia, lakini imezungukwa na vioo na maalkobondi ya kutosha kuonyesha sasa umeingia mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa niaba ya wana Kagera natumia fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sisi tulimuomba shilingi, alituahidi bilioni 1, lakini mpaka mradi kukamilika utakuwa umegharimu bilioni 3.5. Kwa maana bilioni 1.5 ya stendi na maduka, lakini bilioni 2 terminal building na kuelekea mpaka kule garden kuweka vitu vya kisasa na maduka ya kifahari na mambo kama yale yanayofanana na watu wa Kagera. Na kama mnavyotujua sisi watu wa Kagera viwango vyetu ni vya juu sana. Kwa hiyo high class, kwa Kiingereza huwa hatupendi sana kutumia Kiswahili. Sisi wana Kagera ni high class na stendi yetu itakuwa ya high class. Hivi hapa mnaona bado mbwembwe zenyewe, kuna mashedi shedi hivi yamekaa hivi ya rangi rangi mazuri sana, alafu kunakuwa na viti vyake fulani hivi vya kisasa sana kuonyesha sasa umeingia mkoa wa Kagera, manispaa ya Bukoba. Kwa hiyo mambo yetu ni super. Lakini cha pili nataka niwahakikishie wananchi wa Kagera, Mama Samia amedhamiria kutuondoa barabarani, amedhamiria kutuondoa juani. Tuna soko kubwa hapo linajengwa, hivi ni viframe vichache, lakini kuna soko kubwa sana hapo linajengwa, litabeba watu wengi sana. Lakini kuna soko kubwa zaidi la machinga linajengwa, hilo ndio litatuchukua wote, hilo linagharimu bilioni 10.5. Hiyo ni hela nyingi sana, hilo ni dude kubwa ajabu. Sasa atakayekaa barabarani kadhamiria, lakini wote Mama Samia amekusudia kutuweka kivulini.
Ujenzi huu umefanyika katika awamu mbili. Awamu ya kwanza ilikuwa ni kuweka ile zege ambayo imekamilika kwa eneo lote, na awamu ya pili ilikuwa ni uwekaji wa uzio ambao kwa jitihada zako tumeweza kuweka mafremu kwa kutumia hela ya serikali, ambao kutakuwa na fremu 27, kuna kituo cha polisi na kutakuwa na jengo la terminal ambayo tumepewa bajeti tena tunaendelea kwa ajili ya kuendeleza upande ule. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa hatua hii awamu ya pili tuna mkandarasi anajenga na alitegemewa akamilishe mwezi wa 6, lakini kwa spidi tulionayo tunaweza tukakamilisha mwezi huu wa 5. Kwa hiyo tu itakuwa sio tu huduma ya usafirishaji, ni pamoja na biashara, kuchechemua biashara na kupendezesha mji, kwa sababu finishing yake hii hapa itakuwa pia na nakshi za alcobond na vioo. Kwa hiyo tutaachana na ule mtindo wa mageti ya kushusha na kupandisha. Tutakuwa na vioo ambavyo hata usiku mtu akipita atakuwa anaona bidhaa zinaonekana ambazo zitakuwa zinauzwa. Kwa hiyo upande huu tuna fremu 20 ambazo zinaangalia barabara kubwa, na upande wa ndani kuna fremu 7 na kituo cha polisi na huduma nyingine zitapatikana.